Na niwathibitishie kwamba maoni yenu tutayachukulia kwa uzito mkubwa na kuyafanyia kazi. Na niwaambie tu kwamba maoni ambayo yalitolewa katika mkutano kama huu ambao ulifanyika mwezi Julai 2023 kule Bagamoyo, kuna baadhi ya vipengele, kwa mfano kipengele cha 39 kijifungu cha pili cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura 263 ambacho kimeweka ukomo wa uwasilishaji wa madai bila kutoa wigo wa kupokea madai hayo iwapo kuna sababu za msingi za kutowasilisha madai nje ya muda ambao umewekwa. Hicho kipengele tayari tulikifanyia kazi, tumefanya maboresho hayo na tayari yameshapita kwenye Kamati ya Katiba na Sheria ya Baraza la Mawaziri, na tunatarajia kwamba marekebisho hayo yatasomwa kwa mara ya kwanza katika bunge hili ambalo linaendelea, alafu marekebisho ya sheria yatakuja kufanyika katika bunge linalokuja, bunge la bajeti.
Ambacho kimejitokeza mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, ni umuhimu wa kuendeleza mashirikiano kati ya taasisi zetu hizi zinazosimamia sheria ya kazi na wenzetu wa upande wa judiciary, kwa sababu mashauri mengi yakishafanyiwa maamuzi katika ngazi zetu hizi za kiserikali, basi yamepelekewa mkondo wa kufika kwa wenzetu wa judiciary. Mahusiano haya, Mheshimiwa Waziri, tulianza na tunaendelea nayo. Mwaka 2018 mfuko wa WCF ulikutana na mahakimu wa mikoa, lakini hivi karibuni chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Mlyambina tumekuwa tukiendeleza vikao kazi kama hivi ili kuweza kupata uzoefu wa wenzetu wanaposimamia mashauri yanayokuja yanayohusu WCF, CMA na mengine yanayohusu sheria za kazi kwa ujumla wake.
Pamoja na uwepo wa sheria inayofanya kosa kwa mwajiri kutowaandikisha wafanyakazi, bado wapo waajiri ambao hawawaandikishi, hawatoi taarifa za ajira na wafanyakazi, na hivyo pengine kuweka mfuko katika nafasi ngumu ya kutoa fidia. Lakini Watanzania wangapi ambao wana haki na wanaweza kupoteza haki hizo kwa sababu ya kukosa usaidizi wa kisheria? Haya ni mambo ambayo nafikiri na kuamini kuwa kikao hiki kitatumika kutafakari, kubadilishana uzoefu na kuainisha mambo ya msingi na kuweka mikakati inayotakiwa ili kuwawezesha Watanzania na hasa wafanyakazi kufaidi matunda ya jasho lao kupitia huduma zinazotolewa na mfuko wa fidia na sheria mbalimbali za kazi, na kuweka sawa usawa wa kihaki baina ya waajiri na waajiriwa.
Na mimi ningewaomba waheshimiwa washiriki kwamba leo tumeweza kuyasema haya na huenda kuna mambo mengine yanatuskip. Sasa kwa kuwa labda tutakuwa na email ya WCF, mengine tunaweza tukawa tunawatumia, hata mengine tunaweza tukawa tuna wakati wa kuongea na Mheshimiwa Dr. Mlyambina tunamwambia mapendekezo, kwa sababu huu ni mchakato mpaka tuwe na kitu cha kutuwezesha kwamba tumesimama sehemu fulani. Mimi kwa imani yangu ni mchakato mpaka tufikie sehemu hiyo. Kwa hiyo niwaombeni washiriki kwamba tuendelee kutoa maoni hata kama tumemaliza hiki kikao chetu.